We dada we. Shikamoo.
Shikamoo za nini sasa shida yako?
Mama mimi aliniambia ukifika Dar uheshimu wakubwa na wadogo.
Sasa mimi nina ukubwa gani?
Oi.
Mimi si saizi yako tu kabisa.
Haya, shikamoo sasa lakini.
Aya, marahaba niambie.
Sasa kwenu mna ng'ombe za kukamua?
Hatuna ng'ombe.
Mimi naita Mbui. Natokea Shinyanga. Karibia na Mwanza pale. Mimi dadangu kusema kweli, niangalie sasa usoni na wewe naona aibu.
Mwanaume mzima unaona aibu?
Mimi naona aibu sasa, usiniangalie usoni.
Mwanaume mzima unaona aibu?
Hamna, mimi sioni aibu bana na wewe dada. Mimi kwa kusema ukweli dadangu, kutoka kwenye moyo wangu mimi.
Sasa si ugeuke.
Sasa ndio nageuka sasa na wewe hapo nakuangalia sasa hapo tunaongea. Mimi hapa mwenzio nilivyokuona tu hapa nikakupenda. Yaani mimi nimeshakupenda kusema ukweli.
Umenipenda? Sasa si uniangalie na wewe unaona aibu ya nini? Niangalie basi.
Nakuangalia sasa.
Niangalie, mimi mwenyewe pia nakupenda vile vile.
Sasa ndio nakuangalia.
Ndo niangalie basi, mimi mwenyewe nakupenda vile vile. Niangalie basi na wewe.
Niangalie.
Niangalie. Mimi mwenyewe nakupenda. Ehe, niambie.
Na mimi nakupenda kusema ukweli, nataka nikupeleke Mwanza. Kule kwetu tuna mashamba ya mahindi, tunafuga na ng'ombe, nataka nikupeleke kule kwetu Mwanza. Sawa dada.
Sawa, basi geuka huko. Sasa unaongea na
Sasa usinilazimishe lazimishe, sasa nimeshakwambia nakupenda na wewe. Kwa hiyo ndo nataka kunijola, nimegeuka sasa. Wewe mambo mengine nimeshakwambia nakupenda inatosha. Sasa na nigeuke kwa nigeuke nifanye nini? Au nafikiri labda mimi sio mjinga wewe?
Wewe umechanganyikiwa nini?
Mimi sijachanganyikiwa, mimi nakupenda bana. Unanitatizo nyinyi wanawake wa huku da mnakuwa wajanja kuliko wanaume. Nataka nikutoe out nikupeleke kule kwenye zile singwim. Singwimi.
Sio swing na wewe. Sijui.
Singwimi.
Ni swimming pool.
Wewe ni singwim pool, singwim.
Aya, ehe, niambie.
Nataka nikupeleke tukaogelee kwenye singwim.
Tukaenda.
Alafu tukimaliza kuoga sasa tunatafuta pale pale. Waga kuna nyumba waga wana labda keni. Tunaenda mule, tunaenda tunapumzika tukimaliza kuogelea.
Wapi huko?
Si hapo kwenye, kwani wewe upajui kwenye swing wanapoogelea?
Zipo sehemu nyingi, mimi nazijua sehemu nyingi, niambie.
Sasa tutaenda sehemu moja panaitwa Kutetere. Pale kuna zile nyumba za kulala wageni. Tukitoka kwenye singwimi tunaingia kwenye nyumba za kulala wageni tunapumzika.
Panaitwaje?
Huko basi twende Mzinga, nikupeleke Mzinga. Kuna kagesti kanaitwa Mzinga. Pale ni kazuri.
Huko ndo kabisa mimi siwezi kwenda. Yaani kule vyumba vipo peke yake afu choo vyoo viko nje. Yaani tufanye mambo yetu tukitoka hapo vyooni tuende nje. Mimi siwezi kwenda.
Elewa. Sasa twende wapi? Haya, sawa. Twende Mnazini. Hamna hata wapi.
Una uzuri gani pale? Pale nenda na bwanangu mmoja huyo. Kuna mimbu. Kuna mimbu mnafanya kazi ya kupiga na makofi tu usiku. Kaka, mimi siwezi kwenda huko.
Kama Mnazini unapajua?
Napajua ndio.
Haya, sawa. Ukiwa unatoka hivi huku juu kuna lodge moja iko pale ndani ndani inaitwa Queen of Embassies Octopus Plata. Unapajua?
Napajua hapo.
Pale hata wale wadada wa pale, mmoja nimepanga naye nyumba moja. Nampigia tu simu naambia leo nakuja na mgeni wangu nitandalie chumba. Pale pako vizuri, tunaenda baadaye. Sawa?
Wewe ushawahi kwenda pale? Pale nimewahi kwenda. Kuna kunguni, bora hata kwenye mbu. Bora tuje kwenye mbu. Hapo kuna kunguni haifai. Amlale usiku. Ushawahi kung'atwa na kunguni wewe?
Sasa pale Octopus Plata unapajua? Haya, tunapanda gari sasa, tunahama kabisa wilaya na kupeleka wilaya ingine. Kuna guest iko pale inaitwa Rwambiko. Unaijua Rwambiko wewe? Pale ndo penyewe pale.
Hai.
Pale upajui. Kongwa nikajiandaa afu tuende, sawa?
Yaani nishakwambia hamna sehemu usiyojua. Hapo napajua. Vitanda vyake havina hata siri. Yaani mkiingia tu tayari majirani, yaani hadi majirani huku kote wanawasikia. Hamna siri kabisa. Yaani sijui hata unanipeleka wapi. Guest sio kwa na siri, mimi siwezi kulala. Yaani ukiingia kitandani kwichi, ukishuka kwichi. Yaani kila hapana kwa kweli siwezi.
Sasa ukisikiaga wanasemaga watoto wa mjini leo umeyakanyaga, mimi nimeyakanyaga na miguu yote.
Wewe umekanyaga kweli.
Haya, sawa. Mpaka unanitoa jasho. Sasa tufanye hivi.
Tukapande magari ya kwenda mjini. Tukishuka tuingie ndani ndani kule. Kuna guest inaitwa Kitambaa Cheupe. Twende nikupeleke Kitambaa Cheupe pale. Kuna gharama lakini twende hivyo hivyo. Pale utakuwa upajui.
Mimi siwezi kulala guest ambayo haina single board.
Sasa mpaka na hiyo nayo unaijua, guest zote unazijua, wewe ni mtu gani sasa? Haya basi twende nyumbani kwangu, mambo yasiwe mengi sasa. Nyumbani kwangu twende.
Nyumbani kwako?
Eh, twende nyumbani.
Kwani Ruba amehama pale?
Wewe mpaka Ruba unamjua?
Namjua, ndio maana nakuuliza amehama.
Hii Ruba yupo.
Kama yupo mimi siwezi kwenda.
Kwa nini?
Nishakwambia siwezi kwenda. Nipe simu yako.
Usije ukakimbia nayo lakini wewe.
Kimbia nayo ya nini bwana? Nipe acha. Namba yako ya simu inakuandikia hapa. Ukijisikia kunitafuta, utanitafuta au kama ukiushapata guest utanambia. Kwa hiyo
Allah! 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 Bora hata nikaoe Mwanza. Nikioa damu niite mbwa.
Allah! Allah! Allah!